Chanzo kikubwa kabisa cha mgogoro ilikuwa ni katiba, na katiba tulisema kwamba tufanyie mapitio, na kuifanyia mapitio uongozi uliokuwepo ukabadilisha kabisa katiba ili, yani mfumo mzima, mfumo wetu mzima na imani yetu imejengwa katika katiba tulionayo, tuliokuwa nayo, ambayo ilikuwa ndiyo sehemu yetu ya kuifata. Sasa walipobadilisha mfumo mzima wa katiba, wakabadilisha jina, wakabadilisha maudhui yote mpaka na nembo ikabadilishwa. Sasa tukaona kwamba hii ni dhehebu jingine kabisa, sio dhehebu la Baptist ambalo tunalo sisi hapa, ambalo Afrika na ulimwengu mzima kwa Baptist. Kinachoendelea sasa hivi hapa ni tatizo la kuanza sasa kunyemeleana, kufanyiana fujo katika maeneo, yani kunyang'anyana maeneo, kunyang'anyana vitu. Hapa Mwanza tulikuwa na kesi ambayo hiyo wa upande wale tuliogawika nao wa upande wa pili wanaanza sasa kufanya mipango ya kutaka kwanza kuondoa uongozi uliopo katika kanisa ili kusudi wapate kupora vitu vilivyopo hapa. Mpaka sasa hatuna hofu, tunakaa kwa hofu, kila mmoja hajiamini, sababu kwa namna yoyote hawezi jua wenzetu wameplani namna gani, wamepanga kitu gani. Kwa sababu wameondoa kesi mahakamani, hatujui lengo lao, kwa sababu tulikuwa tumepangiwa kwenda kwenye usuluhishi. Sasa wameondoa bila suluhu. Sasa kama wameondoa bila usuluhishi, hatujui sasa wanaondoa je, wameondoa ili kwamba tulikuwa sahihi kuwapinga au wameondoa kwa malengo yapi? Sasa bado tuko kwenye tension kubwa, na kila mmoja ana wasiwasi, kila mmoja hajiamini. Sisi na mali zetu na maisha kwa ujumla, kwa kweli hali ni tete. Ucheleweshwaji wa kutatuliwa kwa swala hii inaweza ikaleta hali mbaya sana, kwa sababu watu kutoka kwenye kutofautiana kikanisa itaingia mpaka kutofautiana hata kifamilia, kwa sababu tulikuwa wamoja, sasa imeingia tulikuwa tunaoleana, tunaozeana, huyu ameoa kwa huku huku na hapo sasa imeshagawanyika tayari, familia zimegawanyika. Kwa hiyo itafikia hatua koo na koo zinapigana, kutoka kwenye imani itaingia na kwenye undugu na ukoo. Hali itakuwa mbaya sana, ambayo italeta madhara makubwa sana. Waumini wa kanisa hili wamegawanyika sana tangu vita hii ilipoanza ya dhehebu. Tulikuwa kwenye 500 na kitu. Tulipoanza msukosuko, vurugu hii, waumini wameingia kwenye vurugu, wengine wamebaki wamekaa huko, wengine wamehama, tumebaki kwenye 200 na kitu tu. Na unaweza ukakuta hata ibada, mahudhurio ya siku unaweza ukakuta hata 100 na kitu peke yake, kwa sababu watu wana hofu na maisha yao. Toa rai kwa serikali kwamba chonde chonde itugawanyishe kabisa kwa sababu tumeshindwa kuelewana. Tunakwenda kwenye kwamba tukae, wenzetu hawataki kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Wao wanasema tu oh, hawa hawataki kutufuata. Basi sisi tunaiomba serikali itugawanye, kila wao wawe sehemu yao, tufanye kazi kwa tuitangaze Injili kwa uhuru na kwa amani. Ninaomba waumini wangu wapate kutulia wakati tunaisikiliza serikali inapojiandaa kutupa mwafaka.